Katika eneo letu huduma za afya ziko mbali sana, ndicho maana tumeamua watufanyie utaratibu wa kusogea karibu.
Tuna shida kubwa mno. Wakina mama tunapotaka kujifungua tunapelekwa hospitali kule Rusoli.
Tunajenga zahanati kwa kuwa tunajua binadamu yoyote anaumwa, anaugua, anakufa. Ili tupate huduma ya kwanza, huduma ya kwanza inaanzia nyumbani, ndipo tunaenda mbele. Zahanati tunaitaka sana.
Shida ambayo tunapata, tuko mbali na afya, sababu kama sisi ni wazazi, huduma ya kwanza ambayo inatupa shida.
Tumeamua kujenga zahanati kwa sababu tumeteseka sana kwa muda mrefu. Huwa tunatoka hapa kilomita kama 5 hivi kwenda Bukima kwa wake zetu wakawa wanazalia wengine njiani, kupata huduma nako ikawa ni shida sana. Tukaona sasa ngoja tujenge zahanati yetu tuwe karibu, ili kusudi wake zetu na hata sisi pia tunapata tunaugua.
Mimi naitwa Mganga Kaunya Majura, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kwikerege, kata ya Rusori. Ni kweli wananchi wangu wamejitokeza kwa wingi kwa sababu ni adha ambayo imekuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu, hasa ukiangalia kutoka hapa walipo kwenda kupata zahanati nyingine kwa ajili ya huduma ni kama zaidi ya kilomita 3, 4, 5. Kwa hiyo wakaona kwamba ni bora wapate huduma hii kwa ukaribu sana ili waepukane na vifo ambavyo si vya lazima.
Hapa Kwikerege hitaji letu kubwa lilikuwa ni hili la zahanati. Baada ya kuwa tumepata maji, sasa tukawa na hitaji la huduma nyingine ya zahanati ambayo kwa sasa tunaiendeleza katika eneo hili.
Maendeleo ndiyo haya. Leo hii binadamu lazima uwe na afya, ndio uongee hivi, ndio useme jambo lolote, si ndio jamani? Ndio. Afya kitu muhimu sana.
Mimi natanguliza mifuko 100 kuendana na kasi yenu. Ndio. Kuendana na kasi yenu. Alafu wengine huko wakitaka saruji, nyie mkiwa mnaenda polepole, nyie itabidi msubiri. Nendeni kasi, na nyie mmenithibitishia yale ya zamani mmeacha ya uzembe, si ndio? Zahanati ikamilike. Haya, kwa hiyo ndugu zangu nimewachangia mifuko 100.